Karibu tena mtazamaji. Kikosi cha upekuzi katika KTN News kikishirikiana na habari wengine katika gazeti la The Standard kimekuwa kikichunguza watu ambao wamekuwa wakiombaomba mitaani hapa jijini Nairobi kwa muda. Ni dhahir kuwa baadhi yao huwa si walemavu bali ni matapeli, kwani jioni utawapata wakielekea nyumbani huku wakitembea vizuri bila dalili zozote za ulemavu. Mwanahabari wa KTN News ama wanahabari wa KTN News walizuru mitaa ya Fedha na Eastleigh hapa jijini Nairobi, ambapo baadhi yao hukita kambi na kuwatapeli Wakenya na vile vile kuwafuata wanawake hao pamoja na watoto wao hadi katika makao yao kule wanapoishi katika mtaa wa Kariobangi North.
Kila mara unapotembea jijini Nairobi utawaona. Huenda hata umewapa msaada, labda chakula au pesa. Lakini wajua kwamba kuna baadhi yao ambao hawana ulemavu wa aina yeyote na kubwa lao ni kuwatapeli Wakenya. Kwa umbali, jengo hili katika mtaa wa Kariobangi North, kaunti ya Nairobi, ni jengo tu kama majengo mengine. Ila kama utakavyofahamu katika taarifa hii, haya ndiyo makao ya watu ambao wanajifanya kuwa na ulemavu na kuomba omba mitaani huku wakivuna ambako hawakupanda. Siku ya kwanza mwanahabari wetu alifuatana na mwanamke huyu katika mtaa wa Fedha hapa Nairobi. Hapa alikuwa anatambaa akitumia mikono barabarani huku mtoto akiwa mgongoni. Hata Wasamaria wema wakayasimamisha magari kwenye barabara hii ya Outer Ring angalau apite wasijue kwamba licha kusababisha msongamano wa magari kwenye barabara hii, mwanamke huyu anaweza kutembea vyema. Huku kila mmoja akielekea nyumbani, naye pia alikuwa anaelekea kwake, japo hakujua tulifahamu anapoishi, huku kikosi chetu kikifuatana naye. Mwanahabari wetu aliingia kwenye matatu hii pamoja naye, akashuka katika kituo hiki na kuchukua bodaboda, tukafuatana naye hadi kwenye jengo hili. Ombaomba huyu anafahamika kwa jina la Neema kwa namna alivyojitambulisha kwetu. Hapa alikuwa anaombaomba katika mtaa wa Fedha, eneo ambalo lina idadi kubwa ya watu. Anasema ametoka taifa jirani la Tanzania na hapa Nairobi anaishi Kiamaiko, ambapo si mbali na Kariobangi North.
Tanzania. Na hapa Nairobi mwaishi wapi? Ha? Wapi? Hapo ni wapi? Kiamaiko. Oh, karibu na Kariobangi hapo. Oh, umekuja Kenya kitambo? Ulikuja Kenya lini? Mwezi wa 10 mwaka uliopita. Sasa mtoto ni wako?
Giza lilipoingia tulifuatana na Neema hadi kwake nyumbani katika mtaa wa Kariobangi North alikoingia, katika jengo ambalo tulifahamishwa ombaomba huyu anaishi. Ni dhahiri kuwa mwanamke huyu anatembea. Mtoto aliyekuwa naye mchana bado wanaandamana akiwa amevalia koti lake jeusi. Katika uchunguzi wetu tulipatana na mwanamke huyu, anafahamika kama Esther Chara. Anasema anaishi Ngara na kama Neema amedai kutoka nchini Tanzania, ingawa tunatambua vyema kwamba anaishi katika mtaa wa Kariobangi. Anatueleza jinsi alifika hapa Kenya.
Mimi tu.
Wewe ulikuja peke yako? Mlikuja wangapi?
Mimi hamna pekee.
Wewe peke yako?
Sasa hii na kwa hela ya kusomesha.
Oh, hii unatafuta hela ya kuwasomesha. Ushapata ya kutosha?
Napata tu na tuma.
Esther vilevile anaweza kutembea. Mtaani Eastleigh, mtaa ambao idadi ya watu huwa juu sana, Kutokana na biashara zilizopo, tunapatana na jamaa huyu aliye na mtoto anayedai kuwa ni nduguye. Tulitaka kujua biashara huwa vipi. Tukamuuliza jinsi ya kupata kazi kama yake ya kumsukuma anayeishi na ulemavu na kuombaomba hapa mitaani.
Bosi, kwa kweli sijaona.
Hujasikia?
Sijasikia kweli, lakini kwa kweli sijasikia hata kuona, sijaona, sijasikia hata kusikia kwamba labda ukielekea hata Kariobangi hivi utapata.
Eh?
Alidai kuwa iwapo tungetaka kuipata kazi hiyo tufike mtaani Kariobangi. Je, iwapo tungependa kumleta mtu kutoka Tanzania hadi hapa Kenya?
Nilikuja tu wakinishika nawaambia huyu ni mdogo wangu, naenda hivi na hivi na hivi.
Lakini mlishikwa
Kulisiwa tu, kulisiwa ni kama kawaida.
na polisi kwa boda ama wapi?
Polisi kabisa.
Wa Kenya
Wa Kenya.
wanataka kitu
Wanataka kitu. Sasa kama sina nitafanyaje? Izedi ni ngumu.
kushinda huko.
Huku ni afadhali.
Afadhali Kenya kushinda Tanzania. Lakini vile mimi naona huku ni ngumu.
Kulingana na Esther, ni rahisi sana kuvuka mpaka wa Kenya na Tanzania. Kwake ilimlazimu kutoa hongo.
Sirali.
Sirari aliwapitisha aliwapitisha na pesa ngapi?
Anatupitisha na 250 ya Kenya.
Ya Kenya ama ya Tanzania? Ya Kenya. Mlikuja wengi kwa basi mzima ama?
Yeah. Tulikuja tu tofauti tofauti.
Oh. Sasa nikitaka kusafirisha wengine kutoka huko naweza mtafuta huyo.
Niko na namba yake.
Uko na namba yake? Uko nayo hapa?
Simu nimeiacha kwa nyumba haina moto.
Lakini uko na namba yake?
Kwa simu.
Ukinipea itanisaidia.
Inadaiwa kwamba anayevukisha watu hutumia bodaboda huku akipitia maeneo ambayo hayana maafisa wa polisi.
Ni yeye tu. Labda wako na wengine, tulichukua watu tofauti tofauti. Kila mtu akipenda huyu, nachukua namba yake.
So ni Masero ndio.
Masela, sisi ni Masela.
Masero.
Yeye hulipa 2,000 kila mwezi katika nyumba anayoishi mtaa wa Kariobangi, huku akituma pesa zingine nyumbani kwao Tanzania.
Umeishikwa?
Mimi hawajanishika. Anashika kwa wale wa nani wanaume wazima.
Nyinyi wanahurumia.
Kulingana naye, hapa Kenya yeye hutengeneza pesa zaidi kuliko Tanzania.
Pia kununua hata mashamba, hata ng'ombe ni hivyo.
Lakini ushapata ya kutosha shamba ama ng'ombe?
Nimepata
Ya kutosha shamba. Uko na watoto wangapi?
wanne.
Wanne. Wote wako hapa?
Wako huko wengine, niko na huyu tu.
Huyu tu hapa. Wengine wamebaki na baba yao.
Wako na shosho yao.
Shosho yao.
Hakika Esther aliyeingia Kenya kwa njia isiyo halali ana mipango mikubwa maishani, ila anaendelea kutapeli watu. Mtazame mwanamke huyu vyema. Tazama leso alionayo. Nyuma yake kuna watoto hawa wawili wanaingia kwenye matatu hii huku wakielekea Kariobangi. Kulingana na wahudumu wa matatu, ombaomba wengi huupenda sana mtaa wa Eastleigh.
Kama unawabebaga hapa wakipitia chini chini. Ukifika huko mwisho unawatafuta unawakosa.
Hawako.
Hawako. Kama na kedereko chakula nini?
Huwezi watambua.
Umeangalia tu. Umeona kila mtu ameshuka kitembea, sasa ngoja yule atashuka chini kwa chini. Ukienda kwa gari hakuna mtu. Kumbe hao ndio walishuka wa kwanza.
Tena wanashuka mbio.
Wa kwanza unasema nini?
Hawa ni wale watoto wawili ambao walikuwa wanatambaa gizani walipoingia kwenye matatu. Hapa wanaonekana wazi wakimfuata mwanamke huyu. Haya sasa linganisha uso wake na huu. Ni dhahiri kuwa wamekuwa wakiwatapeli wa Kenya kwamba wanaishi na ulemavu, nao pia wanaishi Kariobangi. Mtaani Eastleigh tulipatana na wanawake hawa wawili na watoto. Baada ya kutambaa barabarani mchana, jioni wataingia matatu na kuelekea nyumbani.
Umiza mtu.
Tulifahamishwa kwamba kukodi chumba katika jengo hili ni 4,000 kwa mwezi.
Naomba kuuliza, hapa naweza pata nyumba iko vacant?
Hapo huwezi hapo.
Hakuna?
Huwezi kupata. Hakika iko huwezi kupata.
Eh?
Hapo huwezi.
Hata kama ipo.
Haya, huwezi kupata.
Kwa nini? Oh.
Nyumba. Anapatiwa. Ugonjwa anapatiwa ni? Au ugonjwa anapatiwa. Enda. Tafuta room 38.
Tunaweza pata. Ni how much? 4,000. 4,000. Tunaweza ona. Oi.
Lakini iko.
Oh. Maji.
Tulishuhudia omba omba hawa wakisafirishwa kwa njia wanayoipenda sana ya bodaboda. Baada ya kumwonyesha Neema ushahidi tuliokuwa nao na kumwonyesha video, alikana kwamba ni yeye aliyekuwa anatambaa.
Tuko na mguu mmoja tu. Tuko na mguu mmoja.
Lakini katika hiyo video
Katika hiyo video unatembea na miguu miwili.
Hizo picha ambazo tunaona hapo.
Si kwanza umethibitisha huu ni wewe? Umeona ni wewe?
Wapi?
Unajua huyu anatembea ni nani? Ni hii kitambaa tu ndio umevaa. Hii. Unamjua huyo? Huu ni wewe unatembea Kariobangi first floor. Na hapo ukiwa unajifanya mlemavu.
Je, ni haki?
Mimi nafanya kazi hapa more than 30 years. Na hii watu naona wanaladalada hapa, nasema ni viwete, si viwete, majority si viwete. Lakini akiwa hapa hata ukiangalia Saidi analadalada ako na inaitwaje saddles kwa mkono hii na mkono hii. So akifika pale Kariobangi mwisho, hiyo ndio anafaa anaenda zake.
Mtu amekuja hapa saa 12 asubuhi, saa 12 asubuhi huyo mtu ako hapa, na jioni saa 2 usiku mtu ako hapa. Hajafikisha ile target yake. Unaona? So lazima akae kae ndio afikishe.
Tume ya watu wanaoishi na ulemavu nchini imekashifu vikali ombaomba aina hii wanaotapeli watu. Afisa mkuu wa mawasiliano Francis Anyenda ameahidi kuchukua hatua.
For people to masquerade or pretend to be persons with disabilities for the sake of getting alms from people. We condemn this kind of act. I think it's illegal. It is a sad thing. It's immoral. And I think we wish to call upon the other stakeholders, especially the key bodies that are in charge of that, especially the Kenya Police Service and of course the Nairobi County government, to remove these people from the streets of Nairobi. And the police must arrest these people and take them to court. That's where they belong to.
Serikali imeweka mikakati kuhakikisha hakuna mtu anayeishi na ulemavu na amesajiliwa kuombaomba mitaani.
Our work is to serve persons with disabilities who are in Kenya, and we do not condone anybody to go to the streets to beg. We have a number of services that are able to support our people.
Na kulingana na msemaji wa polisi Bruno Shioso, maafisa wa polisi wanafuatilia suala hili kwa ukaribu zaidi.
It's a menace around town. We are aware about it, and we are working very closely with our partners, especially the immigration, because it's an immigration issue. As you know, people coming from across the border looking for greener pastures. If we can get all of them and there's a possibility or a better way of deporting them out of the country, it's the better for us.
Wangechi Kiragu ambaye ni wakili anaeleza kwamba ombaomba aina hii wanapata pesa kwa njia isiyo halali, japo yahitajika malalamishi ili waweze kushtakiwa.
In Kenya, we have Section 313 of the Penal Code that makes it illegal for someone to obtain by false pretense, and that is what the beggars are doing, or rather the false beggars. In such an instance, there should be a complainant. For instance, the person who was defrauded, who gave out the money, should go and make a complaint in a police station. They will become a complainant. And then now the police should follow up from there, make an arrest and do investigations.
Vilevile kuna wale ambao hukodisha watoto katika maeneo ya Korogocho ili waweze kuhurumiwa na Wakenya wanapoomba omba.
The county can come in, and also we have even laws in this country. We have child protection officers au probation officers wanafaa kuwa more vigilant, sababu wao ni watoto ambao wako kwa streets, hawasomi. That is even illegal. That parent or guardian should be charged in a court of law. Kwa hivyo sio hata kunini udanganyifu peke yake, kuna hiyo neglect of children, hiyo pia it's a crime in this country.
Mtazamaji, kwa sasa umepata taarifa. Kwa hiari yako sasa, unapopatana na ombaomba aina hii mitaani, iwapo utawapa msaada, fahamu ya kwamba kuna wale ambao hawana ulemavu kamwe. Kimani Githuku, KTN News.
Naam, ndio hali ilivyo hapa jijini Nairobi, na taarifa zaidi mtazamaji utazipata kwa lugha ya Kiingereza kwenye makala kama hayo ambayo atakujia mwendo wa saa 3. Hata hivyo, tukiangazia katika taarifa